Ula uendaa kati wa ila syindu muonza sya thaavu syikiawa mataa. Ninimesi mawia maku na thina wa wia waku na umisyo waku, na kana ndutonya kumianisya na andu athuku, na ingi numatatite asu mekwiyita atumwa na tiw'o, na wamonie me akengani. Niwelulumiilye na niwumiisye kwondu wa syitwa yakwa na ndwaanoa. Indi nina undu naku, nundu nutiite wendo waku wa mbee. Lilikana indi vala waumie ukivaluka, na alyula ngoo na ika mawia ala ma mbee. Kana ethiwa ndwika uu ngoka kwaku na ngaveta kindu kyaku kya taa vandu vakyo walea kualyula ngoo.
Hallelujah.
Indi
Endelea.
indi undu uu wi naw'o ati numenaa mawia ma Anikolai ala nimenaa nakwa. Ula wina kutu niewe undu veva unutavya makanisa. Ula ukilasya ngamunenga we aye usyao wa muti wa thayu ula wi muundani wa Ngai.
Hallelujah.
Haleluya.
Hili ni neno la maana sana
Ino ni ndeto ya vata muno
ambalo kanisa la Waefeso iliandikiwa kupitia kwa huyu mtumishi wa Mungu Yohana.
ila ile kanisa ya Efeso yaandikiwe kwisila muthukumi wa Ngai Yohana.
Na unapoangalia kuanzia mstari wa kwanza, hebu tuende pale mstari wa kwanza.
Wasisya kwambia mustali wa mbee
Biblia hapo neno la Mungu, Mungu anajitambulisha ni nani huyu anayeandika waraka huu.
pau Ngai nukwimanyithania kana niwe unukuandika valua uu.
Anasema ni mimi ninayeshika nyota saba.
Yes. Easya ni ula ukwata ila ndata muonza
Anajionyesha kama Mungu aliye mwenye nguvu zote.
eyonania ta Ngai mwene vinya wonthe.
Na verse number 2
Mustali wa keli
anaendelea kusema, I know your works.
easya ninimesi mawia maku,
Mimi ninajua kazi zako.
nye ninisi mawia maku,
Ninajua shida unazozipitia.
ninisi mathina ala wisilaa,
Ninajua taabu unazozipitia.
ninisi monyama ala wisilaa,
Ninajua kuna watu fulani ambao hauwezi ukavumiliana nao.
ninisi ve andu utomianisya namo.
Na hapo Biblia, neno la Mungu, inatuhakikishia ya kwamba Mungu anajua hisia zetu.
Na vau ndeto ya Ngai Bibilia yituikithya kana Ngai niwisi ona undu twiw'aa.
Mungu anajua hisia zetu.
Ngai niweleawa ni miw'ile yaitu.
Mwambie jirani yako, Mungu anajua hisia zetu.
Mungu anajua hisia zetu.
Anajua magumu yetu
Niwisi mawito maitu,
na anaelewa vile tunavyochukua mambo.
ona niwisi undu twosaa maundu,
Anajua tatizo tulio nazo.
niwisi mathina ala twi namo,
Anajua wale watu ambao hatuwezi tukavumiliana nao.
niwisi andu ala tutomianisya namo,
Anajua kile ambacho kinatuuma.
niwisi kila kitwalasya
Haleluya. Na sio hivyo tu peke yake.
na tio wiwoka.
Hapa Biblia inasema you have tested.
Maandiko measya numatatite,
Kuna watu uliyewajaribu.
kwi andu matatite,
Hata wewe najua kuna watu pengine umewajaribu katika njia moja ama nyingine.
onaku ninisi kwi andu utatite kwa nzia imwe kana ingi.
Mungu anajua mambo yote ambayo tumeyapitia.
Ngai niwisi mawisilo onthe ala twisilaa.
Haleluya.
Amen.
Na hapo mstari wa tatu,
Mstari wa katatu,
Biblia inasema you also pose endurance and have tolerant.
niwelulumiilye na niweyumisye.
Anajua mahali ambapo tumeshinda.
Niwisi vala twina thina,
Yale mambo tumeyashinda.
niwisi maundu ala tukilitie,
He knows our successes.
niwisi mokilio maitu.
Hallelujah.
Amen.
Na anajua mahali ambapo pia tunaanguka ama mahali ambapo tumelemewa.
Na ona no wisi vala twemeawa.
Nataka nizungumze na mtu leo.
Ndaunena na mundu muthi
Nikwambie Mungu anajua hisia zako.
ngwie kana Ngai niwisi miwile yaku,
Anajua jinsi unavyolemewa wewe.
Ngai niwisi undu uneneawa we,
Anajua jinsi unavyolemewa wewe.
niwisi undu uvinyiawa,
Anaelewa na uzito ulio nao sasa,
Ni wise uitola we naw'o na oyu.
na kwa hivyo atashughulika.
Na indi nukushughulika.
Mungu atakwenda kushughulika hata asubuhi ya leo.
Ngai nukushughulika ona kiokoni cha umunthi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwĩai ataiwe.
Wewe ambao umelemewa na magonjwa fulani katika mwili wako,
We uemewe ni mowau mwini waku.
Mungu anajua hisia, anajua hisia zetu,
Ngai ni wisi miwile yaitu.
hisia za miili yetu anajua,
Undu twiw'aa miini yitu Ngai ni wisi.
na anakwenda kushughulikia hali zile
Na nukuthi ushughulikia maundu asu.
katika jina la Yesu.
Isyitwani ya Yesu.
Basi akaendelea kuzungumzia kanisa la Waefeso
Aendeea na ũtavye kanisa ya Efeso
ya kwanza, ya kwamba pamoja na hiyo mumeacha upendo wa kwanza.
kana ati o vamwe nou nutiite wendo wa mbee,
Ingawaje mna success nyingi,
ona kau wina mauniko maingi, ona kau nuendee muno,
ingawaje kuna maendeleo makubwa, lakini kuna matatizo, umeacha upendo wa kwanza.
indi vena thina kana nutiite wendo wa mbee.
Na tukajiuliza ni nini hii inaitwa upendo wa kwanza?
Na twekulia ni chau kila twitaa wendo wa mbee.
Tukaona upendo wa kwanza umetambulika katika Biblia
Twona wendo wa mbee ni nthini wa maandiko.
katika kitabu cha Yohana sura ya 3:16.
Ibukuni ya Luka, ibukuni ya Yohana 3:16.
Biblia inasema jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu.
Maandiko measya nundu Ngai ni wendete nthi.
Huo ndio upendo wa kwanza.
Usu ni wendo wa mbee.
Akamtuma mwanae wa pekee
Atuma mwana wake weka
ili kila amwaminie asije akapotea,
ni kana ula umwitikila ndakae,
bali awe na uzima wa milele.
indi ethwe na thayu utathela.
Huo ndio upendo wa kwanza. Tuliona huo ndio upendo wa kwanza.
Twona usu ni wendo wa mbee.
Na huo upendo wa kwanza
Na wendo usu wa mbee
Yesu Kristo aliudhihirisha
Yesu Kristo ni wonanisye
alipokuja katika dunia hii.
yila wokie yulu wa nthi,
Aliwachagua mitume wake 12,
asakua amanyĩw'a make 12
na pamoja na hiyo akawa na watu wengine waliomfuata,
pamwe na u ethwa na atei o angi
wanaitwa wafuasi, yani wafuasi wa Yesu Kristo.
metawa atei ma Yesu Kristo.
Mara tunawaona 5,000,
Nitumona 5,000,
mara nyingine tunawaona 120,
nitumona 120,
na wote akawafundisha, na wote akaguza mioyo yao kwa njia mbalimbali.
na onthe amamanyisya, onthe akita ngoo syoo kwa nzia syĩ kivathukanyo.
Wengine akawaponya magonjwa sugu,
Angi amavosya mowau mae mathuku,
wengine walikuwa vipofu wakaona
angi maililinda nimonie
na wakaamua kumfuata Yesu.
na matwa kumwatia Yesu.
Upendo wa kwanza ni nini?
Wendo wa mbee ni chao.
Upendo wa kwanza ni touching lives of men and women.
Wendo wa mbee ni kukita mathayo ma aume na aka,
Having kindness in your life.
kwithia na kula kwonea inengoni yaku,
Kuwa na hisia ndani ya moyo wako za kuwapenda wengine wanayepotea na wale wanapitia mambo mazito.
kwiw'a uchenda ala maendee na kwana mesilite maunduni maito.
Hallelujah.
Hallelujah.
Biblia inasema na wakamfuata, mkutano ukamfuata mfululizo siku 3 bila kula na bila chakula.
Maandiko measie komano ya mwatia mithenya 3 mateo yakana kunywa.
Na maandiko yanasema na Yesu akaamuru mitume wawaketishe chini na walishwe chakula.
Biblia yasia Yesu eye ya manyiwa mamekalie nthi na maimanenge chauya.
Yesu aliwahurumia kwa maana hawakuwa na chakula,
Yesu amewia tei kwithia mayai na leu,
na Yesu akawapatia chakula.
na Yesu amanenge chauya.
Upendo wa kwanza Yesu anauonyesha wazi ni kuwapenda wanayepitia mambo mazito na magumu.
Wendo wa mbee Yesu eonania ni kumenda ala mesilite mawununi na mauito.
Kanisa ni lazima tungeuke na tuangalie wale wanaopitia katika hali mbaya na ngumu za maisha
Te kanisa no mpaka tualyuke na tusisye ala mesilite mauitoni ma thayu na tuimathukuma
na kuwahurumia. Haleluya! Na kuwahurumia hawa wanaopitia mambo mazito ya maisha.
na kumewia ine ala mesilite uitoni wa thayu.
Yesu Kristo akawaponya waliyekuwa na maumivu katika miili yao,
Yesu Kristo amavosya ala mai na syalya miini yoo
na wakazidi na kumfuata.
Na maendeea na ũmũatĩĩa.
Haleluya.
Haleluya.
Leo nataka tuangalie tena
Ũmũnthĩ nĩenda tũsisye ĩngĩ
kwa uzito na kwa wingi, kwa undani juu ya the first love.
Ĩũlũ wa wendo wa mbee.
Katika kitabu cha Injili ya Luke Mtakatifu sura ya 19,
Ĩvukunĩ ya Luka 19,
tunaona mjamaa mmoja jina lake anaitwa Zacchaeus, kuanzia mstari wa kwanza.
Twĩona mũndũ ũmwe vu kwa ĩsyĩtwa yake nĩ Sakayo.
Katika kitabu cha Luke chapter number 19, kuanzia mstari wa kwanza.
Luka 19 kwambĩa mũsalĩ wa mbee.
Biblia inasema, he entered Jericho and was passing through.
Nake avota Yeliko avĩtĩla vo.
There was a man named Zacchaeus who was chief tax collector.
Na sisya, nĩvo vaĩ mũndũ weetawa Sakayo, nake aĩ mũnene wa aumya ma koti.
And he was rich.
Na aĩ mũthwii.
Kila mtu aseme, na alikuwa tajiri.
Na alikuwa tajiri.
Alikuwa nini?
Tajiri.
Alikuwa tajiri.
Aĩ mũthwii.
Haya, tuendelee mstari wa 3. He was trying to see who Jesus was.
Nake nĩwendaa kũmwona Yesũ amanye nũũ.
Tafsiri hii ninaipenda sana. Sasa ninaipenda.
Nĩnendete ũalyũlo ũũ.
Inasema, he was trying to see who Jesus was.
Nĩwendaa kũmwona Yesũ amanye nĩwe ũũ.
Hallelujah.
Amen.
He was trying to see Jesus.
Nĩwatataa kũmwona Yesũ.
But he was not able because of the crowd, since he was short man.
Ndaĩ atonya kũmwona nĩkwĩthĩa aĩ mũkuvĩ, na ĩkomano yaĩ nene.
He was very short.
Aĩ mũkuvĩ vyũ.
He could not do anything.
Vai ũndũ waĩ atonya kwĩka.
And the verse number 4 says, so running ahead,
Nake asemba mbee.
He climbed up
Alĩsa.
A sycamore tree to see Jesus.
Alĩsa mũkũyũnĩ nĩ kana amwone.
And since he was about to pass that way,
Nũndũ nĩwookĩte avĩtĩle nzĩanĩ ĩsu.
Zacchaeus, he was very rich.
Zakayo aĩ mũthwii.
He ran ahead and climbed on a sycamore tree.
Ĩndĩ asemba mbee na alĩsa mũtĩnĩ wa mũkũyũ.
Although he was very rich,
O na kau aĩ mũthwii.
He never remembered his V8.
Ndalilikana V8 syake.
He never remembered his stature
Ndalilikana ũndũ ũilyĩ.
And status.
Kana ũndũ we ũilyĩ.
But he ran ahead And climbed on a sycamore tree.
Ĩndĩ asembie mbee. Na alĩsa mũtĩnĩ wa mũkũyũ.
Why?
Nĩkĩ?
Just to see Jesus.
Nĩ kana one Yesũ.
Hallelujah.
Hallelujah.
Just to see who? Jesus.
Yesũ.
Now listen to me.
Mbĩthukĩĩsye.
This man had information about Jesus.
Mũndũ ũũ aĩ na ũvoo kuhusu Yesũ.
That is number one.
Kyu kĩndũ kya mbee.
He had information.
Aĩ na ngewa.
And the sources of information,
Na ĩndĩ nũndũ wa kũmanya kũu,
maybe we are not told the sources of information here.
Tũitavĩtw'e amanyĩte kuma va.
But he had information
Lakini nĩweesĩ
that there is someone known as Jesus.
Kana ve mũndũ wĩtawa Yesũ.
And he is a healer. He is a miracle working God.
Na nĩ mwĩki wa syama, nĩ Ngai.
He is God with us.
Nĩ Ngai vamwe naitũ.
So he had that information.
Kwoou nĩweesĩ ũndũ ũsu.
Now,
Ĩndĩ,
I want us to look into this story a little bit and think widely.
Nĩenda tũsisye ngewa ĩno kwa ũliku.
Possibly, possibly,
No kwĩthĩwa
he had heard this story or the story of Jesus, maybe from the disciples, from the followers of Jesus.
No kwĩthĩwa ngewa ya Yesũ amĩw'ĩte kumana na aatĩĩi make kana Atũme.
Amen. He was, because that time there were no media.
Tondũ ĩvinda yu kũyaĩ maũmanyĩthanyo ma maũvoo.
So people talked about Jesus wherever they went.
Kwoou andũ Maneenaa ĩũlũ wa Yesũ o vala maendaa.
And some of them were employees.
Amwe moo maĩ aandĩkani, maĩ aandĩke.
They were employees of Zacchaeus.
Maĩ athũkũmi ma Zakayo.
Amen.
He heard them speaking about Jesus.
Eew'a maineena ĩũlũ wa Yesu.
He heard very good stories.
Eew'a mena ngewa nzeo.
He heard them chat.
Eew'a maineena.
And I said, that man must be a very unique person.
Asya mũndũ ũsu no nginya ethe wa mwanya.
And I must see him.
No mũvaka nĩmwone.
I must see him.
No mbaka nĩmwone.
I am very busy man,
Nĩ mũndũ nĩkalaa nĩkwatene vyũ.
but I must see Jesus. I must see who he is.
Ĩndĩ no mbaka nĩmwone nĩmanye nĩwe ũũ.
Because he is turning this, he is turning, actually, he is turning villages upside down.
Tondu nũkeie kũalyũla ndũa.
Very many people are following him.
Andũ aingĩ nĩmamũatĩĩe.
There is something with this man.
Pena kĩndũ mũndũnĩ ũũ.
Huyu mtu ana kitu fulani, ana kitu ambacho hakina watu wengi.
Mũndũ ena kĩndũ kĩte na andũ aingĩ.
Ni lazima mimi nimtafute, ni lazima mimi niende nikamwone yeye ni nani
No mbaka nĩmũmanthe nĩthi ngamwone nĩmanye nĩwe ũũ.
na anafanana namna gani.
Na eka ata.
Ni lazima niende kwa mikutano yake.
No mbaka nĩthi mũmbanonĩ syake.
Na hiyo peke yake
Kĩu kĩchoka
ikamvuta Zakayo aliyekuwa mtu maarufu, aliyekuwa mtu tajiri mno.
kyakusya Zakayo ũla waĩ na nguma mbingĩ waĩ mũthwii.
Akaenda akakimbia juu ya mti.
Asemba alĩsa ĩũlũ wa mũtĩ.
Sikiliza, huu ni upendo wa kwanza.
Thukĩĩsye. Ũũ nĩ wendo wa mbee.
Huu ni upendo wa kwanza.
Ũyũ nĩ wendo wa mbee.
Upendo wa kwanza ama kanisa la kwanza, wapendwa hawa wa kwanza,
Wendo wa mbee. Kana kanisa ya mbee. Endwa ala ma mbee
they shared the information.
nĩmanenganae imanyithya.
Wao wenyewe waliongea
Mo ene nĩmanena
yale mambo yaliyoendelea katika ibada zile.
maũndũ ala maendeeie mothaithinĩ moo.
Nisikilize.
Thukĩĩsye.
Leo hii watu wengi wamefungwa.
Mũnthĩ ũũ andũ aingĩ nĩ ove.
Wamefungwa macho,
Makovwa metho.
wamefungwa maishani mwao, hawawezi wakasonga mbele.
Makovwa thayũ woo ũkethĩa maitambya.
Lakini shida kubwa ni ya kwamba we are not sharing the gospel.
Lakini thĩna mũnene nĩ kwĩthĩa tũyũmatavya ũvoo mũseo.
Hatuwashirikishi hawa watu kinachoendelea katika madhabahu ya Bwana.
Andũ ano ona tũimatavasya kĩla kĩendeea kĩthembeonĩ kya Ngai.
Zakayo alikuwa mtu tajiri mno,
Zakayo aĩ mũthwii.
lakini kilichomtoa kwa ofisi mpaka akakimbia akapanda juu ya mti
Ĩndĩ kĩla kyamumisye ovisinĩ nginya alĩsa ĩũlũ wa mũtĩ
ni kwa sababu kuna watu waliozungumza juu ya Yesu Kristo,
nĩ tondũ ve andũ maneenie ĩũlũ wa Yesu Kristo
na walizungumza kwa njia nzuri mno
na manena kwa nzĩa nzeo
kiasi ya kwamba
kiwango cha
ilimlazimisha Zacchaeus
wethĩie no mũvaka Zakayo atie ovisi wake
aache ofisi yake, aende aache Prado yake, akimbie apande juu ya mti.
atie ona ngalĩ yake alĩse ĩũlũ wa mũkũyũ.
Kuna mtu aliyemwambia huyu Zacchaeus,
Ve mũndũ watavisye Zakayo.
kuna watu waliyezungumza mambo mazuri juu ya Zacchaeus, juu ya Yesu.
Ve andũ maneenie nesa ĩũlũ wa Yesu.
Kuna watu waliyezungumza kinachoendelea in the villages.
Ve andũ maneenie kĩla kĩendee ndũanĩ.
Nisikilize.
Mbĩthukĩĩsye.
Leo hii tumeona watu wamefungwa, but we are not sharing the word.
Nĩtuona andũ me ove mavindani aa. Ĩndĩ tũyũmanenge wendo.
Hatuwazungumzii kinachoendelea katika madhabahu ya Bwana.
Tũyũmatavya kĩla kĩendeea kĩthembeonĩ kya Ngai.
Amen.
Amina.
These people shared.
Andũ aa nĩmaweta kĩndũ kya kelĩ
Jambo la pili, they trusted in Jesus.
nĩmaĩkĩĩte Yesu.
They had faith in Jesus.
Maina mũĩkĩĩo nthĩnĩ wa Yesu
And they talked positive things about Jesus.
na manena ũseo ĩũlũ wa Yesu.
Kwa nini makanisa hayakui?
Nĩkĩ makanisa matakwĩana?
Ni kwa sababu washirika wanasengenya wachungaji wao.
Nĩ tondũ ashirika masukaa mapasta moo.
Ni kwa sababu watu hawaongei juu ya kile ambacho Mungu anatenda katika madhabahu.
Nĩ kwĩthĩa ene mainena kĩla Ngai wĩkaa kĩthembeonĩ.
Wao wanashughulika juu ya mambo mengine.
Mo makwataa maũndũ angĩ.
Nimekuja nikuambie
Noka nĩ kana ngũtavye
ya kwamba wakati huo umekwisha.
kana ĩvinda yu nĩ thelu.
Amen.
Amina.
Unahitaji kubadilika
No mũvaka ũalyũke
ili uweze kushare information about Jesus.
nĩ kana ũneene imanyĩthya kuhusu Yesu.
Share information about Jesus.
Tavya mũndũ ũngĩ ngewa ya Yesu.
Tell people what God is doing in this church.
Tavya andũ ũndũ Ngai ũnũkwĩka kanisani ũũ.
Tell people what is happening in the church.
Tavya andũ maũndũ ala mekwĩka kanisani.
And the people will come here and they will get their blessing.
Na andũ makoka na kwosa iathimo syoo.
They will come here and they will receive their miracles.
Makoka vaa na makosa syama syoo.
Hallelujah.
Haleluya.
Zacchaeus alipenda tu kuona huyu ni nani.
Zakayo endao kumwona,
Na alipofika hapo, Yesu alikuwa na ujumbe rahisi mno.
na yĩla wavikie vau, Yesu aina ũtũmani wĩ laisi,
Maana kwanza alikuwa huyu Zacchaeus alikuwa na imani juu ya Yesu.
nũndũ Zakayo nĩwaĩkĩĩte Yesu.
Kwa nini? Kwa sababu watu waliongea.
Nĩkĩ? Nĩ kwĩthĩa andũ nĩmaneenete.
Alikuwa na information
Aina ũtũmani kana ũmanyĩthyo
kupitia kwa watu waliyezungumza mambo ya Yesu.
kwĩsĩla kwa andũ ala maneenaa maũndũ ma Yesu.
Kwa hivyo Yesu alipofika pale,
Kwoou yĩla Yesu wavikie vau,
ujumbe wake haukuwa mgumu.
ũtũmani wake ndwaĩ na vinya.
Alimwambia Zacchaeus, shuka upesi, maana leo ni lazima niingie kwa nyumba yako.
Amwĩtie Zakayo, theea mĩtũkĩ, nũndũ ũmũnthĩ no mũvaka nĩlike nyũmbanĩ yaku.
Ujumbe rahisi sana.
Ũtũmani wĩ laisi, ũtũmani mũvũthũ,
Ujumbe rahisi. Kwa sababu maandalizi yalikuwa yameisha.
nĩ kwĩthĩwa kũseũvya njukwaa kwaĩ kwĩkiwe.
Hallelujah.
Amen.
Pai mundu onomwe waoka kwa Yesu utewite obo wa Yesu.
Hakuna mtu yeyote alikuja kwa Yesu akiwa hakuwahi sikia.
Thina ũla twĩ naw'o makanisani.
Shida tulio nayo makanisani,
People are not sharing what is happening.
watu hawashiriki kinachotendeka.
Kinachotendeka katika nyumba ya Mungu
Kila kikwikika nyumbani ya Ngai, andu mayunenea.
hawakizungumzii. Tell people outside
Tavya andu vayanza kana pena kuona nthini wa kithembeo.
there is sight. Tell people there is healing.
Matavye bena ũvosyo nthini wa kithembeo. Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Waambie watu kinachoendelea katika madhabahu.
Matavye kila kiendee kithembeoni.
Zacchaeus alielewa.
Zakayo ni wamanyie
Lazima huyu Yesu awe ni mtu wa maana sana.
no mpaka Yesu ethie ni mundu wa bata,
Lazima awe mtu maarufu sana.
no mpaka ethiwe mundu special, na mundu ena kindu,
Na huyu mtu ako na kitu. Lazima niende nikamuone.
no mpaka nithi ngamwone.
Wewe umeambia watu
We nutavitie andu
kile kinachoendelea katika madhabahu haya.
maundu ala maendeea nthini wa kithembeo ki,
Waambie watu kinachoendelea katika madhabahu.
matavye kila kiendeea kithembeoni.
Ongea mambo mazuri kuhusu madhabahu ya Bwana na ibada.
Nena maundu maseo yulu wa kithembeo na uthaithi,
Watu wafunguliwe.
andu mathawie.
Hallelujah.
Haleluya.
Maito sinyandone ndanona nthi.
Huyo mama angeweza kuona, lakini amekuja na akapata kuona.
Lakini ndokie na ona nthi. Kuna mzee mwingine alikuja hapa na amekuwa mchungaji.
Muse ungi wokie bana mwithi
Na alisikia tu ujumbe tulipokuwa tunahubiri kule Mbondoni.
ewie utumani ula twatavana cia mbondoni,
Na akasongea,
athengeea
na yeye akapata muujiza wake, akapata kuona.
naosa chama chake cha kuona.
Alikuja hapa.
Okie ba nimeana tamamwonie ndo ingi nimwamwonie na akosea
Ni wangapi walimuona? Watu wengi mlimuona hapa akashuhudia. Na saa hiyo akasema hata Mungu amemuinua.
nasio na Ngai nomukilitie
Baada ya kupata uponyaji wa macho yake,
itina wa kuona
yeye anaombea wengine wakapata uponyaji.
yu evoye angi namo makona.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Let us share the gospel with others.
Kaitunene obo musio na langi.
Amen. Mwanamke mmoja ambaye alikuwa anatokwa na damu.
Mundu muka ũmwe waumawa nĩ nthakame.
Hakuwa anaenda kwa mikutano, lakini alisikia ujumbe wa Yesu.
Ndaendaa mbũmbanonĩ, lakini weewie ũtũmani.
Alisikia watu wakizungumza juu ya Yesu Kristo.
Nĩweewie andũ maineena ĩũlũ wa Yesũ Klĩsto.
Na akaamua ndani ya moyo about information.
Nĩ ĩũlũ wa kĩmanyĩthya.
It is about sharing the gospel.
Nĩ ũndũ wa kũkwatanĩa ũvoo mũseo.
It is about sharing the love.
Nĩ ũndũ wa kũkwatanĩa wendonĩ.
It is about talking.
Nĩ ũndũ wa kũneenania.
It is about talking to people what God can do.
Kũtavya andũ angĩ. Ũndũ ũla Ngai ũtonya kwĩka.
Hallelujah.
Haleluya.
Huyu mama
Mama ũyũ
alisongea tu.
Athengeea.
Na hakumwambia mtu.
Ndaatavya mũndũ.
Alisema, "Nitaguza pindo ya nguo ya Yesu."
Aisye, "Nĩkiita ũtiivo wa ngũa ya Yesũ."
Hata sitaombewa.
Onethĩa ndivoyewa.
Maana watu wananijua Na watanifukuza kwa mkutano.
Nũndũ andũ nĩmambĩsĩ. Na no mandũngye ũmbanonĩ.
Maana kulingana na sheria za Musa, mtu wa aina yangu hafai kuingia katika mikutano.
Nũndũ kwĩanana na mĩao ya Mũndũ wa mũthemba wakwa ndaĩle ũlika mbũmbano.
Huyu mama akakusudia ndani ya moyo wake, nitaenda polepole, nitajipenyesha katika mkutano, na nitaguza pindo ya nguo ya Yesu, Na kweli kabisa nitapona.
Mama atw'a ngoonĩ yake, nĩthi o mbola, nĩendee na kwĩvatĩlĩlya mũkutanonĩ, nĩthi mpaka nĩkiite ũtiivo wa ngũa ya Yesũ. Na kwa w'o nakiita nĩngũvoa.
Kwa nini?
Nĩkĩ?
Kwa maana alikuwa na information.
Tondũ nĩ aĩ na kĩmanyĩthya.
Alikuwa na information.
Aĩ na ũvoo.
Ana-a-asa, do we share the gospel of Jesus Christ?
Wapendwa, Nĩtũshirikiaa na ala angĩ ũvoo wa Yesũ Klĩsto?
Do we share what is happening in this altar?
Nĩtũkwatanĩaa na angĩ kĩla kĩendeea kĩthembeonĩ kĩĩ?
Ũvoo ũũ wĩ laisi mũno wa kũete mathayũ vala ve Yesũ.
Ya kuleta nafsi kwa Yesu.
Amen.
Amen.
Na kĩveti kyavoa.
Mama akapona.
Ona kĩtetavanĩtye vala ve Yesũ Klĩsto.
Hata kama hakujitambulisha.
Ĩvukunĩ ya Mathayo, of all nations, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Endai ĩndĩ mũkatw'ĩkĩthye mbaĩ syonthe amanyĩw'a makwa, mũkĩmavatisa syĩtwanĩ ya Asa, na ya Mwana, na ya Veva Mũtheu.
Hallelujah.
Amen.
And he continues to say,
Aendeea na kwasya,
verse number 20, yeah, teaching them to observe everything that I have commanded you, and remember, I am with you always to the end of the age.
Mũkĩmamanyĩsya kũkwata maũndũ onthe o na meva ala namwĩaĩe, na sisyai, nyie nĩ vamwe nenyu mĩthenya yonthe kũvika wĩanĩu wa ĩvinda yĩĩ.
Mbĩthukĩĩsye kanisa.
Kanisa, nisikilize.
Ĩla twaendeea na ũneena na ũtavya andũ,
Wakati tumeendelea kuambia wengine,
maandĩko measya, ũ Yesũ aketha vamwe naitũ.
Biblia inasema Yesu mwenyewe atakuwa pamoja nasi.
Aketha vamwe naitũ.
Atakuwa pamoja nasi.
When we are sharing good, good messages,
Wakati tunashiriki jumbe zilizo nzuri,
tunapoendelea kuzungumzia watu
yĩla twaendelea na ũtavya andũ ũndũ wa ndeto ya Ngai,
juu ya neno la Mungu, hivyo hivyo Mungu yu pamoja nasi.
o ta ũu Ngai akethwa vamwe naitũ.
Na yu Ngai aketha vamwe naitũ aeme ũtwĩkĩa syama.
Na Mungu akiwa pamoja nasi,
Ngai aketha vamwe naitũ aeme ũtũvosya.
Mungu anaweza kuwa pamoja nasi akose kutuponya.
Ngai etha vamwe naitũ akatwĩka maũndũ ala tũte namo.
Mungu akiwa pamoja nasi atatupatia yale hatuna.
Hallelujah.
Amen.
Yesũ eea amanyĩw'a make, endai ĩndĩ.
Yesu akawaambia wanafunzi, enendeni.
Na ĩno yĩtawa the Great Commission.
Hii inaitwa
Ũtũmani ũla mũnene kwĩ maũtũmani onthe.
Wĩtano mũnene.
Ũtũmani ũla mũnene kwĩ maũtũmani ala angĩ onthe.
The Great Commission.
Endai ĩndĩ.
Enendeni.
Tũkaneene ndeto sya Ngai.
Tukanene neno la Mungu.
Mbĩthukĩĩsye.
Nisikilize.
Vala wĩ ũmũnthĩ ũũ,
Mahali ulipo leo, Mungu amekuweka Ndiposa uhubiri neno lake.
Ngai akuiĩte vo. nĩ kana ũtavany'e ndeto sya Ngai. Amen.
Amina.
Tũnaĩ na principal vaa tũkũsĩĩa.
Tulikuwa na principal hapa akashuhudia.
Ĩtina wa kwona mwana-a-inyia athaw'a.
Baada ya kuona ndugu yake akikombolewa.
Kuma vevanĩ wa ũnywi.
Kutokana na roho ya ulevi.
Ovetwe myaka mingĩ mũno ĩ Satani.
Akiwa amefungwa miaka mingi na shetani.
Nĩmũnamwonie?
Je, mlimuona?
Nĩmwamwonie?
Ndiyo.
Huyo ndugu alikuwa na furaha sana.
Mundu ucio aina ina utanu muno.
Huyo mwalimu alikuwa na furaha sana, maana ndugu yake amekombolewa.
Mwalimu usu ewa moyo ni kwithia mwana inya ni uthaitwe.
Na nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ nũnamanyie, nĩwĩsĩ kĩmbithĩ, nĩwĩsĩ atũmĩtwe nĩ Ngai na kũu, na kũu mũingĩ.
Nashukuru Mungu maana anajua siri ya kwamba ni Mungu amemtuma sehemu zile.
Nĩ kana akashare the gospel of Jesus Christ.
Ndiposa akashiriki neno la Yesu Kristo.
Aneene maũndũ ma Ngai.
Akaweze kunena mambo ya Mungu.
Na anatwĩie anatavasya syana, alimũ na asyai.
Alituambia anahubiria watoto, walimu na pia wazazi.
Hallelujah.
Amen.
Are we affecting, are we touching lives of men and the women?
Je, sisi tunaguza mioyo ya watu?
Kana tũkĩtaa kwĩkala namo?
Ama tunaishi na wao tu?
Nĩtũmatavasya ũndũ Ngai ũtonya kwĩka?
Je, huwa tunawahubiria yale Mungu anaweza kutenda?
Nĩtũmatavasya maũndũ ala maendee kĩthembeonĩ?
Huwa tunawaambia yanayoendelea kwenye madhabahu?
Yesũ ameie atĩĩ,
Yesu akawaambia,
ĩla Yoana Mũvatisi watũmanie vala ve Yesũ, atũmie mũmanyĩw'a ũmwe wake vala ve Yesũ.
wakati Yohana Mbatizaji alituma mwanafunzi mmoja kwa Yesu.
Amũkũlye, amũtũmĩte akamũkũlye, "We nue ũla ũkoka, kana nũũ ũngĩ teteele?"
Alikuwa amemtuma akamuulize, "Je, ni wewe atakayekuja ama kuna mwingine twangoja?"
Yesũ ndamwĩa ĩĩ.
Yesu hakumwambia ndio.
Ona ndamwĩa aiye.
Hakumwambia hapana.
Amwĩie, "Thi ũkamwĩe ilalinda nikwona."
Alimwambia, "Enda ukamwambie vipofu wanaona."
Na ala meũthua nĩmeũthi nesa.
Waliolemaa wanatembea Viwete wanatembea.
vizuri. Viwete wanatembea. Haleluya.
Amen.
Enda ukamwambie hivyo tu.
Thi ũkamũtavye ũu.
Na kĩu kĩo kyoka kĩkamũnenga kũĩkĩĩa.
Na hiyo peke yake itampa kuamini.
Mbĩthukĩĩsyei.
Nisikilizeni.
Tũkashare maũndũ ala Ngai wĩkĩte.
Tukiyashiriki yale mambo Mungu amefanya.
Katika haya madhabahu.
Kĩthembeonĩ kĩĩ.
Tuwazungumzie wengine yale Mungu ametutendea.
Tũkatavya andũ angĩ ũndũ Ngai ũtwĩkĩte.
Jameni, tungeona dunia imeokoka, tungeona Sofia imebadilika.
Endo twona Sofia yaliũkĩte na andũ makatangiwa.
Tũkambĩa ũweta maũndũ ala Ngai ũtwĩkĩte.
Tukianza kutaja yale mambo Mungu ametutendea.
Ũkambĩa kũtavya andũ maũndũ ala Ngai ũkwĩkĩte.
Ukianza kuambia watu yale mambo Mungu amekutendea.
Andũ asu mailea kwĩtha na mũĩkĩĩo.
Hao watu lazima imani itaumbika ndani yao.
Na mayũka vaa.
Na wakija hapa,
Mayũka mokĩte ũtata.
Hawatakuwa wakija kujaribu.
Ĩndĩ moka vaa mokĩte kwosa kyama kyoo.
Lakini watakuja kupokea muujiza wao.
Moka vaa mokĩte kũalyũka.
Watakuwa wamekuja ndiposa wabadilike.
Haleluya.
Haleluya.
Ve andũ movetwe nĩ kyovo kya Satani kya ũnywi wa sikara.
Kuna watu wamefungwa kifungo cha shetani cha
No ũmũnthĩ nĩwathaiw'e kyovonĩ kya sikara.
Na wewe ulifunguliwa kutoka kwa kile kifungo.
Nũndũ wa Yesũ Klĩsto.
Kwa sababu ya Yesu Kristo.
Ũvoo ũsu now'o waĩle ũtavya anywi ma sikara.
Hiyo ndio ile injili unapaswa kuwahubiria.
Ũkamea nĩnakomanie na ũmwe wĩtawa Yesũ.
Unawaambia, "Nilikutana na Yesu."
Haleluya. Na nimeokoka.
Na aitangiwa.
Aiye, na natangiwa.
Na nikaokoka.
Amen. Ũmũnthĩ andũ moviwe nũndũ tũyũ share the gospel.
Leo hii watu wamefungwa kwa sababu hatushiriki habari njema.
Twonaa Yesũ ta mĩũnda yaitũ.
Tunaona kama Yesu ni shamba letu.
Na tũyiĩa na wiio wa waya, wa
Kisha tunaweka ua.
Tũyiĩa na chain link.
Tunaweka ua ya chain.
Tũyĩkĩa na ukuta na tũyĩkĩa umbwa kali.
Jenga ukuta na umbwa kali pale.
Lakini Yesu nĩ waitũ ithyonthe.
Lakini Yesu ni wa kila mtu.
Haleluya. Ona ndwenda ũtavya andũ asu ũkomanaa namo nũndũ wonaa nĩwamanengie Satani forever.
Hata wale watu unakutana nao huwahubirii, maana uliwapea shetani kabisa.
Mwana-a-asa ũsu ũnaĩ vaa.
Huyo ndugu ambaye alikuwa hapa,
Namũvoyeie anyw'ĩte.
Nilimwombea akiwa mlevi.
Ndaneenenisye, asya ona ndaambona.
Alijisemea akasema hajawahi ona mchungaji.
Esa ũvindũka nĩw'o wesie ũtavw'a ve pastor ũmũvoyeie.
Alipoamka ndio akaambiwa kuna mchungaji ambaye alimuombea.
Na twathikaa mũkũũe.
Tulikuwa tunazika Ndugu yake mkubwa na hangeelewa kama kuna mazishi.
Ona ndeesĩ kana kwĩ mathiko. Nũndũ aĩ mwove kyovonĩ kĩasa vyũ.
Kwa sababu alikuwa amefungwa kabisa.
Keka naisye ĩmũlevi yĩ, vetangai mũkue mũtwae naku.
Kama ningesema ondoeni huyu mlevi hapa, Ndetha atangiwe.
Angeokoka. Na yale Mungu amemtendea,
Nake Ngai nĩwamwĩkie.
Maũndũ ala Ngai wamwĩkĩie,
Yale mambo Mungu alimtendea, angetendea nani?
etha ekĩie ũũ, Mwana azozu etha aiye tene na tene.
Huyo ndugu angepotea milele.
Nataka niseme dhamini maisha ya watu.
Nienda kwasya ati ũngama mwanyani nũndũ wa mathayo ma andũ.
Dhamini maisha ya watu.
Ũngama mwanyani nũndũ wa mathayo ma andũ.
Watu ndio mali.
Andũ nĩ mali.
Zungumza na watu
Neena na andũ
kuhusu Yesu Kristo.
Ĩũlũ wa Yesu Kristo.
Wazungumzie, waambie kuna mabadiliko.
Matavye kana ve kũalyũka.
Hallelujah.
Haleluya.
Me maũndũ matonyeka.
Waambie mambo yanawezekana.
Matavye story yaku o nini.
Waambie historia yako kidogo.
Share namo testimony.
Shiriki na wao shuhuda.
Nĩwĩsĩ wona ata, wona testimony yaku tetakiita mũndũ.
Unajua unaweza fikiria ushuhuda wako huwezi nguza mtu, lakini wacha nikwambie, ushuhuda ulio nao
Lakini eka ngũtavye, ũkũsĩ ũla wĩ naw'o, ũla wĩ naw'o nĩwaĩle ũtuma mũndũ atangĩĩwa.
unaweza kusababisha mtu apeane maisha yake kwa Yesu.
Nĩneena na nyũmba.
Nazungumza katika nyumba.
Ungama Veronica. Ungama Veronica, simama.
Veronica, simama.
Mwaitũ ũya namũmanyie miaka ĩna vu ĩtina.
Huyo mama nilimfahamu kwa miaka ya mbali.
Na nĩnenganae ũkũsĩ wake.
Huwa ninatoa ushuhuda kwa ajili yake.
Huyo mama ndiye alikuwa anafagia kanisa tukiwa sokoni.
Mama ũsu atuta kanisa twi sokoni,
Pe fumbe mbingi muno.
kiwa na fumbi sana,
Na nyetinye namũtũmie akatuta kanisa.
na mchungaji hakumtuma akafanya hiyo kazi,
Lakini okia ambĩa nĩw'a ngoni yakwa Ngai aimbĩa nĩtutae kanisa.
lakini alikuja akaniambia, nasikia moyoni mwangu Mungu ananihimiza kufagia kanisa.
Na yu atuta tuta atuta tuta.
Akafagia, akafagia.
Oka tene muno akatuta ndiye cianyusa isa ciana.
Huwa anakuja mapema sana, watoto wa Sunday school wakiingia anakuwa amefagia.
Lakini ciana cia Sunday ibika ciamwithia avikie na atuta.
Watoto wakiingia walipatanga ashafagia.
Na muthenya umwe amuka kwacha kiatu chake cha amantha kiatu cha nake aenda uthi uthaithe, aenda uthi utute kanisa.
Siku moja akaamka asubuhi akapata kiatu imepotea, naye anataka kwenda kufagia kanisa.
Akia Satani na Satani
Akaambia shetani na shetani, na umebeba kiatu changu, lakini nitaenda.
na niwakua kiatu chakwa indi ndilea kuthiba. Na oka ikanisa na ainyo
Akaja kanisani bila kiatu.
ndilikana kana osie kingi ekia, lakini niwaumisie ukusi muthenya ucio.
Kumbuki vile kulienda, lakini alitoa ushuhuda.
Asa Satani umuvithiie kiatu indi niwoka kwika ata ni kana ndakaoka uthukuma wia Ngai indi ooka uthukuma Ngai.
Akasema shetani ameficha kiatu yake, lakini amekuja. Lakini amekuja kutumikia Mungu.
Mwaitũ uya ndaatia kivoyo na ni mukuu
Huyo mama hajawahi kosa ushirika na ni mzee.
uya ndaatia chumwa
Hajawahi kosa ibada.
ketha mithinzio ninenganawa ya andu ala mokite chumwa throughout.
Kama kulikuwa na zawadi za vile watu wanahudhuria, huyo sijawahi mkosa kanisani siku hata moja.
Uya ndiamwona muthenya umwe atokete kanisani. Nela pena vata munene
Na kama kuna haja,
ambia pastor andavasya to munthi akambia chumwa chu kingi ndikoka nundu ngetha vana.
niambia mchungaji, wa wiki ingine sitakuwa, nitakuwa nimetembelea mahali fulani.
Nake Ngai amunengete vinya ndawa noya
Naye Mungu amempa nguvu, hajawahi ungua hiyo miaka yote.
kuma miaka isu yonthe.
Glory to God.
Mungu amempa nguvu, amemsaidia.
Ngai no mutethetie na akamunenga vinya. Amen.
Tupigie Yesu makofi.
Glory to God.
Ikalande Veronica.
Amen.
Huyo tumeandamana na yeye kutoka dukani tukaingia kwa matope, tumetoka kwa matope tuko hapa.
Osu twaumanisye nake ndukani twathi ndakani twokania ingi va.
Ini no nasia Ngai no mutethetie.
Naweza sema Mungu amemsaidia.
Huo ushuhuda ulio nao sasa
Ukusi o usu wĩ naw'o
unaweza ukaupatia mtu
nũtonya kũnenge mũndũ
na mtu anangeuka
na mũndũ achaliũka
na mtu anabadilika forever.
ayeliũka tene na tene.
Hallelujah.
Haleluya.
You know we are not sharing the gospel.
Unajua hatushiriki habari njema.
Tunastahili kushiriki.
Nitwaile ukwatiania, nitwaile unena
Tunastahili kuongea na wale watu ambao Mungu amewatuma kwetu.
na andu ala Ngai umaetae kula tui.
Amen.
Amina.
Ngai nũtonya kwĩka maũndũ manene kũvĩtũka ala yu tũkwona.
Mungu anaweza kutenda mambo zaidi ya yale tunayaona.
Ngai ũyũ
Huyu Mungu
ũkũkĩlĩtye akakumya nyũmbanĩ ya ndaka.
ambaye amekuinua akakutoa kwenye matope.
Ngai ũyũ watũkĩlie atumya nyũmbanĩ ya ndaka.
Huyu Mungu aliyekutoa kwenye nyumba ya matope.
Ũsu no ũkũsĩ tũtonya ũnenga mũndũ.
Hiyo ni ushuhuda unaweza patia mtu.
Tũkamwĩa Ngai nĩ ũkũkĩlya onaku.
Unamwambia hata wewe Mungu anaweza kukuinua.
Haleluya!
Haleluya.
Ngai nĩ ũkũkĩlya.
Mungu anaweza kukuinua.
Andũ 5,000 maatĩĩa Yesu.
5,000 watu wakamfuata Yesu.
Mamũatĩĩie nĩkĩ?
Kwa nini?
Nũndũ nĩmatavĩtw'e nĩ aatĩĩi mo Yesu.
Kwa sababu walikuwa wameishaambiwa na wafuasi wa Yesu, wakaambiwa kinachofanyika kwenye mikutano ya Yesu.
Makatavw'a kĩla kĩendee na kwĩkĩka mĩkutanonĩ. We nũtavasya andũ kĩla kĩendee na kwĩkĩka nthĩnĩ wa ibada?
Je, wewe unaambia watu kinachofanyika katika ibada?
Nĩ mavinda meana ata ũshare
Ni nyakati ngapi huwa unashiriki
ĩũlũ wa ũvoo mũseo ũla mwĩw'a kĩla ĩvinda?
kuhusu habari njema ambayo unapokea kila siku?
Weteelaa ũtavw'e syĩndũ ingĩ.
Unangojea unaambiwa mambo mengine.
Ũkatavw'a ũndũ andũ maendie ngone mwaitũ na masunga kĩnze.
Unaambiwa vile watu walienda Ngone Mwaitu na wakadance hiyo kinzee.
Ũndũ maendie na ngalĩ yathũkĩa kĩthekani.
Vile walienda na ngari ikaharibikia kwa msitu.
Ũkũsĩ wa kũsindwa. We wĩlea ũmanenga ũla akuĩke.
Ushuhuda. Kwa nini huwapatii ushuhuda ulio nao?
Wĩlea ũtavany'a, wĩlea ũweta maũndũ ala Ngai ũkwĩka nthĩnĩ wa nyũmba ya Ngai nĩkĩ?
Kwa nini usitaje yale mambo Mungu anafanya ndani ya nyumba?
Andũ 5,000 mamũatĩĩa Yesu.
Watu 5,000 wakamfuata Yesu
Nĩkĩ? Nũndũ ala 12 nĩmaneenie.
kwa sababu wale 12 walizungumzia.
Pani na andũ aingĩ mbee wa 12.
Hapa niko na wengi zaidi ya 12.
Kĩla ũmwe wenyu akaneena maũndũ ala Ngai ũendee na kwĩka.
Kila mmoja akizungumza yale mambo Mungu anafanya.
Nyũmba ĩno tũkima ũkũta tũkatwaa mpaka vaya.
Hii nyumba tutabomoa hapa tusongeshe pale kwa fence.
Na ngalĩko ĩno ĩngĩ tũikima tũitwaa ngalĩ.
Pande ingine tunabomoa tunasongesha.
Nũndũ andũ maianĩa vaa.
Maana watu hawangetoshea hapa.
Etha andũ 12
Ikiwa tuko 12,
nĩmatumie andũ 5,000 maatĩĩa Yesu.
watu 5,000 wakasababishwa kufuata Yesu, ni zaidi aje sisi na tuko wengi?
Nĩ mbee veana ata inyuĩ na mwĩ aingĩ? Nĩ kuonania ve vandũ veũlika nzeve.
Inamaanisha kuna loophole mahali.
Either we are not speaking, we are not sharing the gospel.
Pengine hatushiriki ule ujumbe.
Kila wachumwa twaeleza na andu ba tuimathocha ikanisani maendee na utangiwa.
Kila Jumapili tunapaswa kuwa na watu kuwakaribisha kanisani wakiendelea na kuokoka.
Ũvoo ũũ wĩ laisi mũno.
Injili ni rahisi.
Kĩveti Mũsamalia kyakomana na Yesu for the first time.
Mama Msamaria akakutana na Yesu kwa mara ya kwanza.
Na ĩla kyataviw'e kaũndũ
Alipoambiwa jambo akakimbia kijijini, akasema njooni muone.
kyasemba ndũanĩ kyasya ũkai mwone. Na mũthenya ũsu ũithela kyaete andũ aingĩ mũno vala ve Yesu.
Mwisho wa siku akaleta watu wengi sana kwa Yesu.
Andũ ala tũkomanaa namo nĩtũmatavasya.
Je, huwa tunahubiria wale tunakutana na wao?
Mbĩthukĩĩsye.
Nisikilize.
Twekei kũmasilĩla na ũmekya mwakinĩ.
Tuache kuwahukumu na kuwatuma jehanamu.
Sila ti waku.
Hukumu sio yako.
Sila ti waku. Sila nĩ wa Ngai.
Hukumu ni ya Mungu.
Aiye mũndũ ũsu ndatangĩĩka.
Hapana, hawezi okoka.
Nĩneewie mũtavany'a ũngĩ Matuu aitavany'a.
Nisikia mhubiri mwingine akisema,
Namanya mũtavany'a ũyũ mũsinde.
nikamwambia umeshindwa.
Nũndũ anatavanasya ndeto nzaanu mũno. Ayasya ndiananga mboya syakwa ndivoyea ndiũvoyea we.
Akisema siwezi haribu maombi yangu.
Ndiananga mboya syakwa ndiũvoyea.
Siwezi haribu maombi yangu nikikuombea.
Yesu ookie kwa asu ala athũku.
Yesu alikuja kwa sababu ya wale waovu.
Tũneenei ndeto sya Ngai.
Na tunene neno la Mungu,
Tũneenei ũseo wa Ngai.
tuzungumze wema wa Mungu,
Tũneenei ĩũlũ wa nyũmba ya Ngai, ĩũlũ wa ĩkanisa.
tuzungumze kuhusu kanisa na nyumba ya Mungu.
No matavasya pastor waku no.
Je, hauambii mchungaji wako ni nani?
No matavasya kĩla kĩendee nthĩnĩ wa Deliverance Church Sofia.
Hauambii kinachoendelea katika kanisa la Ukombozi Sofia?
We uendeea kwĩwa nĩ kũmie.
Wewe utaendelea kuambiwa ni kugumu.
Ũkewa atĩ ovaa ĩvianĩ, na ũikwatwa ĩveva wa atĩ ovaa ĩvianĩ.
Unaambiwa tuko hapa kwa mawe,
Eh? Nĩ ovaa ĩvianĩ.
niko hapa kwa jiwe.
Wĩna biasala na wende na kwasya wĩ vaa ĩvianĩ.
Unayo biashara na unasema uko kwa jiwe.
Yĩũma wĩthĩe vai kĩndũ ũkakwata vo.
Itakauka mpaka utapata chochote.
Ndũkambĩle kwasya nĩ vaa ĩvianĩ.
Siwahi sema niko hapa tu kwa jiwe.
Niko hapa ninang'ang'ana, ndũng'ang'ana, wĩ na Ngai.
Niova nding'ang'ana hapa.
Na mwaka witũ nĩ wa kwambata.
Unaye Mungu anayekusababisha kuvaa.
Mwaka witũ nĩ wa kũũlũka.
Mwaka ni wa kufly.
Isaka avandie kwĩ thano.
Isaka alipanda wakati wa ukame,
Ĩla andũ matavanda,
wakati watu hawakuwa wanapanda, kisha akavuna mara 100.
na aketha kũndũ yĩana. Hallelujah.
Amen.
Ĩvinda yitũ ya turn around nĩvikie.
Wakati wetu wa kugeuka umefika.
Hallelujah. Let us affect nations of the world.
Hallelujah. Ekai tũkiite nthĩ.
Let us share the gospel of Jesus Christ.
Ekai tushiriki ũvoo wa Yesu Kristo.
Let us bring people to Jesus.
Ekai tuete andũ kwa Kristo.
Mũndũ akwĩe nalĩtwe nĩ yeyo.
Mtu akwambie naumwa na jino, mwambie wacha tuombe.
Mwĩe eka tũvoye. Ona evo aema ũvoa kũu ũvoasya.
Hata asipopona, kwani wewe ndio unaponya?
Yesu ĩwovoasya.
Yesu ndiye anaponya.
Amen.
Amina.
Na vai credit ũkwata.
Na hakuna faida unapata.
I mean, vai vaita ũkwata we.
Hakuna faida kwako.
Vaita w'onthe wĩ kwa Yesu.
Faida yote ni kwa Kristo.
Exercise our faith. Let us exercise our faith.
Tukathũkũmĩthye mũĩkĩĩo witũ.
Na mũĩkĩĩo wĩanaa na ũkamesya vinya ĩla waendeea na kwĩkĩthw'a mazoezi.
Imani hukua na kupata nguvu ikifanyishwa kazi.
Amen. Amen.
Amen.
Mazoezi ni ya maana sana.
Kwĩka wĩko nĩ ũndũ wa vata.
Ĩla wona andũ ala ma wrestling
Wale watu unaona wa wrestling,
mambaa kwĩkĩthya mazoezi masomo nĩ kana moko moo meneneve methwe na vinya.
kwanza wanafanyisha mikono yao mazoezi.
Naitũ mũĩkĩĩo witũ no mpaka tũwĩkĩthye mazoezi.
Imani yetu lazima tuifanyishe kazi.
Ũndũ ũvoyeaa o lĩu,
Vile unavyoombea chakula,
voya ona mavata moko ũkamavoyea, no ikemea maimũ.
omba hata mahitaji yakija na kemea pepo.
Eka kwasya mboya syakwa iiw'ĩkaa, voya.
Wacha kusema maombi yangu haifiki, omba.
Wakwata kana wewe kena temperature, muombee mtoto.
Kishika mtoto usikie temperature imeenda juu, kemea pepo.
Kemea pepo kwa jina la Yesu.
Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Continue exercising faith.
Twende na kũthũkũmĩthya mũĩkĩĩo.
And finally, you will see it done in Jesus' name.
Na mwishowe nũkwona ũyĩkĩka syĩtwanĩ ya Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nyie yu nĩnĩĩkĩĩaa vai kĩndũ kĩtekĩka ĩũlũ wa nthĩ.
Naamini hakuna kisichotendeka.
Mimi huamini hakuna kitu ambacho hakiwezi kikatendeka. Yaani, maũndũ onthe matonyeka kũla kwĩ Ngai.
Naamini mambo yote yanawezekana kwa Mungu.
Na imani nilianza kuifanyisha kazi kitambo mno.
Nambĩĩsye ũthũkũmĩthya mũĩkĩĩo tene mũno.
Na kuna kiwango cha muscle ya faith
Na ve kiwango cha misuli ya mũĩkĩĩo
ambacho inafikanga.
Vala kĩvikaa.
Hapo hapo sasa unaweza, na ni Mungu anafanya, sio wewe.
Na nĩ Ngai wĩkaa, ti uwe.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ũkevingĩa nyũmba na ũkavoya.
Najifungia kwa nyumba unaomba.
Elisha mũndũ wa Ngai eeie kĩveti, "Thi ũĩvingĩe nyũmba na syana syaku."
Mtu wa Mungu akaambia yule mama, "Jifungie kwa nyumba na watoto wako."
Ĩtina wa kũvoya mĩio.
Baada ya kuchukua vyombo kwa
Na Mbivilia yasya, na Ngai ambĩa kwĩ, yani, vinya wa Ngai wathea, mĩio yake yonthe ĩla wavoyete yambĩa kwĩkĩwa mauta.
Bible inasema nguvu za Mungu zikashuka na vyombo vyote vikajaa mafuta.
Ngai ũyũ aendie va?
Huyo Mungu alienda wapi?
E thayũ.
Yu hai.
Ũmũnthĩ.
Leo hii.
Ndaalyũkaa.
Habadiliki.
Nĩwe ĩyoo, ũmũnthĩ, kũvika tene na tene.
Yeye jana, leo na hata milele.
Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ.
Kwa jina la Yesu.
Maũndũ ala maemie andũ nĩmatonyeka kũla kwĩ Ngai.
Yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana.
Ukijaribu hii imefika mwisho, mjaribu Mungu.
Watata ũndũ waema, tavya Ngai.
Mjaribu Mungu.
Tata Ngai.
Naye Mungu wa mbinguni atakwenda kutenda.
Nake Ngai wa ĩtunĩ nũkũthi kwĩka.
Kwa maana yeye ni Mungu.
No tondũ we nĩ Ngai.
Bwana asifiwe sana.
Mwĩai ataĩwe.
Ngĩmina nĩenda ũnengana ngelekany'o.
Kimalizia nataka kupeana mfano.
Ya mwĩĩtu asa ũmwe.
Dada mmoja.
Taendie tavoya.
Tulienda tukaomba.
Na tulikuwa na mama.
Twaĩ na mama.
Na Ni mtu ambaye tunampenda sana.
Na nĩ mũndũ tũmwendete mũno.
Alipata accident, akaumia mgongo, uti wa mgongo.
Akwatie ajali na aumia mwongo.
Na madaktari wakasema wataenda watamfanya operation.
Ndakitali syasya no simwikie upasuaji.
Watampasua. Na hapo kulikuwa na uoga mwingi sana.
Na vaina wia mwingi vyu.
Maana ukiguzwa tu uti wa mgongo umeparalyze.
Tondu wakiitwa vandu vau withaa wathela vinya.
We joined our hands together and prayed.
Twakwatanisye moko maitu vamwe na twavoya.
Tukaliitia jina la Bwana wa majeshi.
Tweta ĩsyĩtwa ya Mwĩai wa nguthu.
Na Mungu wa mbinguni
Na Ngai wetuni
akafanya kazi.
Atethya wĩa.
Tukaomba, alikuwa aende aone daktari mkuu.
Twavoya ayathi akone ndakitali mũnene ũnĩ wake.
Kesho. Keshowe Alipoenda, daktari alisema, "Sasa hapa sitafanya upasuaji."
Yĩla waendie, Ndakitali asya vaa ndiĩka operation.
Sitafanya nini? Sitafanya operation.
Ndiĩka operation.
Ninaona mgongo unaendelea kupona.
Nĩona mwongo wendee na ũvoa.
Na sasa tunapoongea, sasa huyo dada amerudi kazini.
Na yu ngũneena mwĩĩtu asa ũsu nũsyokete wĩanĩ.
Mungu amemtendea.
Ngai nĩwĩkĩte kyama.
Kuna Mungu ambaye anafanya hata zaidi ya wote na hekima yote duniani.
Wĩkaa mbee wa ũmanyi w'onthe wa andũ.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let us share the gospel with others.
Ekai tũkwatanie ũvoo mũseo na ala angĩ.
And you see, ekai nĩmũtavye, tũkaneena ndeto sya Ngai na maũndũ ala Ngai ũendee na kwĩka maishanĩ maitũ na ala wĩkĩte nthĩnĩ wa maisha maitũ. Sofia yonthe mũmyona vaa.
Tukizungumza neno la Mungu na yale mambo Mungu anatenda katika maisha yetu, Sofia yote mtawaona hapa.
Na syĩtwa ya Ngai witũ yĩitaĩwe.
Na jina la Mungu wetu linatukuzwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ũngama na maaũ maku.
Simama kwa miguu yako.
Inua tu mikono yako mbele za Bwana.
Kĩlya moko maku mbee wa Mwĩai.
Sema maneno haya nyuma yangu.
Neena ndeto ino.
E Bwana Yesu Kristo,
E Bwana Yesu Kristo,
naja kwako mchana wa leo.
Naja kwako mchana wa leo.
Ninaomba unisaidie.
Ninaomba unisaidie.
Nikazungumze.
Nikazungumze.
Nikawaleta wengi kwako.
Nikawaleta wengi kwako.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Wewe uliniumba.
Wewe uliniumba.
Na ukanipa mdomo.
Na ukanipa mdomo.
Ukanipa na marafiki.
Ukanipa na marafiki.
Ninaomba Bwana.
Ninaomba Bwana.
Ukanisaidie.
Ukanisaidie.
Kuwafikia.
Kuwafikia.
Kuzungumza nao.
Kuzungumza nao.
Na kuwaleta katika uzima.
Na kuwaleta katika uzima.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Wewe nguvu za shetani, ninakuvunja.
Wewe yule shetani, Ninakuvunja.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mwana wa Mungu aliye hai.
Mwana wa Mungu aliye hai.
Jina lako litukuzwe Bwana.
Jina lako litukuzwe Bwana.
Asante Yesu Kristo.
Asante Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
Jina la Yesu tunaomba.
Kila mmoja aseme amen.
Amen.
This is the Great Commission.
Ũũ nĩ ũtũmane mũnene, wĩtano mũnene.
Ya kwamba Enenda ulimwenguni kote.
Kana endai nthĩ yonthe.
Share the gospel with others.
Tavany'a ũvoo mũseo kwa ala angĩ.
Share the gospel with others.
Kwatany'a ũvoo mũseo na ala angĩ.
Bring people to the kingdom.
Ete andũ nthĩnĩ wa ũsumbĩ.
Na hiyo ndio furaha kuu.
Na ũsu nĩw'o ũtanu mũnene wa Ngai.
Hallelujah.
Amen.
Tũikaĩvĩwa kĩndũ kĩngĩ.
Hatutalipwa kazi yeyote.
Ndũkaĩvĩwa kũĩma mũũnda waku w'onthe.
Hautalipwa kulima shamba yako.
Ĩndĩ ũkaĩvĩwa kũete mũndũ nthĩnĩ wa Yesu.
Lakini utalipwa kuleta Nafsi kwa Yesu Kristo.
Mwakanĩ ũũ, ĩkĩa target yaku.
Mwaka huu, Weka target yako.
Ĩkĩa target.
Weka target yako.
Wasye ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ.
Useme kwa jina la Yesu.
Mwakanĩ ũyũ, nĩngũete mũndũ vala ve Yesũ.
Huyu mwaka, Nitaleta mtu kwa Kristo.
Tuwasongeshe watu kwa Yesu.
Tuetei andũ kwa Yesu.
Na Yesu atawaguza.
Na Yesu akamakiita.
Amen.
Amen.
Ukiwa tumesimama hivyo, uko hapo na unahitaji